Showbiz.
Maana Hitboy. Hitboy ni jina langu. Cha pili, Hitboy ni jina ambalo nimepata kwa mashabiki zangu ya kufanya kazi vizuri, ya kutoa ngoma. Wao walinibariki hilo jina kutokana tangu nimeachia ngoma yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kwa da. Maana tu unazidi kutufurahisha, unatupa mashabiki zako kitu ambacho tunataka. Basi kwa baraka zao mimi nikalipokea jina la Hitboy. Yeah.
Kaweka rasmi kama ile ndio record label yako.
Yeah, hiyo ndio ipo hivyo. Na the future tutafanya hivyo.
Na huko mbeleni una plan kabisa kwamba baadaye Hit Boy itakuja kuwa ina msanii under kabisa.
Kila kitu kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimesapotiwa, nisiwe mnafiki, na mpaka kufika hapa nimesapotiwa. Kwa hiyo hata watu ambao wanatusupport sisi wanatamani kuona pia na wewe wamekupa, sio unakiminya sana, inabidi usupport na watu wengine pia wa rise up na wengine pia wa support watu wengine. Yeah, kwa hiyo ni ndoto yangu na ndoto najua kila msanii. Yeah.
Ulitoa Mapopo ikawa hit song sana, ukafanya remix na Rayvanny, na moja comment pia moja kama nahisi kama sikuona kwako basi nitakuwa nimeona kwa mtu mwingine kwamba Rayvanny alifanya kitu kimoja kikubwa sana, ukasema kwamba sikufanya kosa kubwa sana kumshirikisha Rayvanny kwenye remix. Tuambie kwanza, Rayvanny kwako kwa kufanya ile remix ilikusogeza wapi?
Mimi imenisogeza sehemu pakubwa sana kwa sababu imenipeleka mbali East Africa kote nimeweza kujulikana na pia ngoma imeweza kupata mileage kwenye nchi tofauti tofauti kwa sababu Rayvanny ni msanii mkubwa. Ukiangalia East Africa na kote Africa Rayvanny anajulikana. Kwa hiyo imenisaidia pakubwa sana. Yeah.
Katika moja ya kitu ambacho WCB wao binafsi waliweza kumention ni kwamba wana msaini msanii mpya na Mavokali jina lake lilikuwa linatajwa sana kutokana na ukaribu wa WCB, lakini mwisho wa siku tukaona sivyo ndivyo, na wewe ukawa mara kadhaa unatuchanganya pia tukiwa tunakufuatilia kwenye peji zako kwamba yes, watu moja kwa moja tukajua kwamba bwana Mavokali ni msanii under WCB, baadaye ikawa sivyo ndivyo. Pengine reaction ya watu kutamani kuwa chini ya WCB kwanza ulijisikiaje, au ndo Mavokali kutokana na ukaribu na familia ile, basi ye sababu ana Hit Boy basi atamani pia kujiunga WCB?
Reaction cha kwanza nijisikia vizuri, sio vibaya kwa sababu record label sio ndogo, record label ni kubwa kabisa, inafanya vizuri na wasanii wakubwa. Kwa mtu kukuishia wewe kuwa pale ama kukuotea kukuombea mema sio kitu kibaya, unajua eh? Kwangu mimi nijisikia faraja, lakini Mavokali haipo under signed katika record label yoyote. Yeah, kwa ni hivyo tu kwa sababu naweza kusema ni kwenye strategy za kazi ambazo mtu unajipangia ni wewe mwenyewe na strategy zako ambazo umejipangia, na kwa sababu nakumbuka kipindi napokea deal, kwa naandika deal done, kwa napokea deal Nairobi, kwa watu waka connect dots wenyewe, umeona? So hivyo tukafanya deal yetu, lakini wao mashabiki maybe wameniona na deserve kuwepo pale, ama maybe wana mwenyewe wanaona maybe au mbona kama na kitu ambacho unafanya kikubwa, unajua eh? Yeah.
Showbiz.
Kilichokuwepo kumbe ilikuwa ni mitikasi na wana wa Insta wakaunganisha doti. So far yuko vizuri. Hatukuishia hapo, tukataka kufahamu kwa sababu sasa hivi ana ngoma yake mpya kama leo siku ya 4 tokea imeachiwa kule ndani akiwa amemshirikisha Juma Jux. Ngoma inafahamika kwa jina la Wapo, lakini pia tulitamani pia kufahamu upatikanaji wa Jux kukaa naye kwenye kolabo yake, lakini pia sasa hivi Mavokali ana drive ndinga kali. So far ni muziki ama kuna biashara nyingine Mavokali anafanya?
Showbiz.
Mapokezi ya audio ni makubwa sana. Tumeona right now ipo trending namba 7, sio kitu kidogo. Na inakimbiza sana. Nashukuru sana mashabiki zangu kuzidi kunisupport, mimi nawapenda sana zaidi ya sana. Yeah, swali jingine umeuliza?
Jux, ukaribu wako mpaka kufanikisha kufanya ngoma na Juma Jux.
Karibu wangu naweza nikasema hakuwa mwepesi, lakini tuna ukaribu mkubwa sana mimi na bro, sababu ni kama bro. Ni brother ambaye amenizidi vitu vingi, ananisupport, ananishauri, bana mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, na kumpata kwake kulikuwa so simple. Nakumbuka nimeweza kumfahamu Jux kipindi anaanza ukaribu naye kwenye ngoma yangu ile Naogopa nilichoma mkuki. Ndo kipindi kile mimi anaiona ile ngoma na akaipenda na alipost pia. Mimi pia nilishukuru nikashtuka kuna hii inakuwaje. Na pia nashukuru pia kuona yeye ni shabiki yangu mkubwa. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema pale ndo alikuwa ameanza mazoea ya sisi kukutana. Baada ya hapo Mungu amebless mpaka kuanzia kipindi kile gap ilikuwepo mpaka sasa hivi tumeweza kuachia ngoma. Yeah.
Siku hizi bwana napata taarifa kwamba bwana Mavokali amejipata sana bwana, anatupia na gari kali, ana mtoto fulani classic mzuri. Hii yote kutokana na muziki tu, kuna biashara nyingine nje ya muziki?
Hapana, huo ni muziki wangu ambao nafanya, mashabiki ambao wananisupport. Yeah.
Yeah, ni mziki.
Kuna moja ya swali pia hili hapa nataka uweze kuliongelea vizuri. Nilipiga na story moja legend dali wa huu muziki bwana, AT bwana, alikuwa analalamika sana kwamba New Generation, moja ya watu alitaka kufanya collab na New Generation moja, akamwambia kwamba atoe kiasi kikubwa sana cha pesa. Akashangaa kwamba muziki ambao tumepambania sisi wenyewe leo hii kijana anaomba nitoe kiasi hiki kikubwa cha fedha, imekuwaje? Sasa leo nimepata bahati ya kupiga story na Mavokali, pengine hili unalekaje? New Generation inaonekana mnavimba sana, kuna ukweli gani?
Hapana, sio kweli. Naweza nikasema sijui huyo msanii strategy zake alizojipangia, sijajua, lakini na sio kwamba maybe unajua vitu kama hivyo. Naweza nikasema mipango, unajua kila msanii, inawezekana msanii labda utafuta yupo kwenye management na mipango yake na mikakati. Yeah, sijajua wenyewe kiasi chao ambao wamepangiana kusema kweli, lakini although wale ni my brothers ambao wametutangulia. Unapohitaji kitu ama support mtu unaonyesha kwa upendo, ama kama hautaki kufanya naye kitu sio kumtajia labda maybe amount kubwa, ni unaweza ukamwambia tu bro, kuna 1 2 3 hivi. Yeah.
Kwa fresh.
Inakuwa poa.
Bwana sawa, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. Pengine unawaahidi nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, na pengine video inatoka lini, wakawa wasubirie kwamba wapo Mavokali Hit Boy featuring Juma Jux humo ndani?
Video inatoka tu very soon. Wakae kwenye karibu na page yangu ya Instagram wataona pale kuna video inatoka soon kabisa. Mimi napenda kuwashukuru wasiache kumsupport Mavokali, tumechagua majipya la wapo kumshirikisha Juma Jux. Wanahitaji support yenu, mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Sina zaidi ya kuwaomba zaidi ya support.
Showbiz.